Tunaenda katika kitabu cha Ecclesiastes, the book of Ecclesiastes, chapter number 10, verse 5 to 7.
Kitabu ni cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema, liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Haleluya. Solomoni akasema kuna mambo ovu ambayo aliyoyaona, kuna mabaya aliyoyaona katika dunia, na anasema verse number 7 ya kwamba wale watumwa wanaenda ama they are riding in horses while the princes are walking on barefoot maybe, ama wanatembea. Bwana apewe sifa. Ili tumekuja kuliona ndivyo ambavyo mambo yanavyotendeka hivi sasa. Wale ambao wanamjua Mungu tumeona kwa mara nyingi they are not at their rightful position, ama mahali wangefaa kuwa si mahali wapo. Maana Biblia inasema ya kwamba we are the sons of God, so we are the princes. Nianze na kusema ya kwamba unafaa ujijue wewe ni nani. Maana Biblia inatuambia kwamba Solomoni akaona ya kwamba kuna ovu ambalo linatendeka. Wale ambao wanafaa wakalie katika maisha mazuri si wale wanakona ile maisha mazuri. Wale wateule ambao wawe na mali si wale wamekalia hiyo viti saizi. Kwa mfano nchi yetu ya Kenya, wale ambao wanafaa kuwa wanamjua Mungu ndio wangefaa kuwa kwa zile viongozi ama zile viti. Lakini tumeona ya kwamba ni wale ambao sasa wanaoabudu miungu zingine wengi, na wale ambao hawajielewi na hawajijui ndio wako katika zile viti. Tumeona uovu ya kwamba wale ambao wamemaliza na mahitimu hata shule za kuu, zile kuu ama university, wale wengine ndio wanakuwa ni wakulima pale nyumbani, hawana kazi, hawana banzi. Haleluya. Tumeona wale ambao wametia juhudi, wale ambao wanamjua Mungu, wengine ndio wale wamedharauliwa. Lakini wale ambao wanatumia shortcut, wale ambao hawaendi kwa njia za Mungu ndio wameinuliwa juu katika ulimwengu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Ndio Suleimani akasema ya kwamba nimeona watu ambao wanafaa kuwa watumwa au ni watumwa wetu, lakini katika standards za dunia ndio wameinuliwa zaidi. Kwa nini? Uovu ambaye uko katika dunia. Haleluya. Wewe ungefaa kama mwana wa Mungu unafaa kuwa landlord but not a tenant. Haleluya. Yaani kuna vitu ambazo tungefaa kuwa nazo saa hii but we don't have. Yale princess ambao wako wangefaa kuwa na mambo mazito, mambo ambayo ni ya juu, ya hali ya juu, hawana sasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ni kwa nini mambo haya yanatendeka? Nianze kwa kusema hivi. Mambo haya yanatendeka ya kwamba hatuendi kwa maana jambo moja ni kwa sababu ya dhambi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati unafanya dhambi, wewe hauwezi rithi ama ukawa na promises ya Bwana, haiwezi ukaiona. Bwana apewe sifa. Exodus 20 verse number 5 inasema nini? Exodus 20 verse 5.
Kutoka 20 mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Haleluya. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, na as long as you are worshiping other gods, kama unaabudu miungu mingine, kuna wakati Mungu ataweza kufikisha hata ghadhabu yake kwa kizazi cha tatu hata cha nne. Haleluya. So inaweza kuwa wewe ndio ufanye hata makosa, lakini kwa sababu ya yale ambao watu wa kale walifanya, wazazi, your great grandparents, kuna mambo ambayo walikuwa wamejiingiza, kuna dhambi already, especially when you are not saved. Kama hujasimama hujaokoka vizuri, the shame is still speaking. Ile damu ama zile dhambi ambazo walitenda bado zinaongea mpaka siku ya leo. So watu wengi hawajaweza kurithi ile ambayo ni mali yao ama position yao katika dunia kwa sababu ya hizi dhambi za yale ambayo yalikuwa yakitendeka.
Amen.
Kuna mambo ya kale, maybe hata kuna wazazi hawakuenenda kwa njia za Mungu. Kuna wazazi ambao walienda labda kwa waganga ama waliweza kufunga hata jamii mzima, kwa sababu walipoenda kwa waganga waliambiwa kwamba we need your generation. Na Mungu sasa anasema nitafikisha ghadhabu yangu kutoka kizazi cha kwanza hadi cha nne. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana sasa tunaona kuna watu ambao sababu ya hii dhambi hawajaweza kwenda position yao ile ambao wanafaa kuwa. Ya kwamba they are princes, yes, but yes, they are living like servants. Yaani hata yale ambayo yanatendeka sasa tukiangalia kwa maisha yako, this is not where you are supposed to be because you are a prince and you should be like one. Hallelujah. Bwana apewe sifa.
Amen.
But the Bible is telling us because of sin, sababu ya dhambi unaweza kuwa ya kwamba wewe uishi kama mtumwa katika hii dunia.
Amen.
Just because of sinning. Hallelujah. So when you live in sin, however how much you work or how much you toil, hata ufanye kazi namna gani, as long as you are in sin, you shall forever remain to be a servant. Utabaki kuwa mtumwa tu. Japo ujaribu njia zote, lakini kama unaishi katika dhambi, hata uwe mwombaji namna gani, haleluya, utabaki kuwa a servant.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So tunaambiwa na Biblia ya kwamba even Nebukadneza alitenda ovu mbele ya Bwana. Na wakati Nebukadneza alitenda maovu, aliambia kwamba wewe utakula nyasi kwa siku kwa miaka 7.
Amen.
Na ikatendeka.
Amen.
So dhambi ndio huwa inatutoa katika uwepo wa Bwana already, na tunakuwa kama watumwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata wana wa Israeli waliasi Mungu, walienda kwa njia ambazo hazikumpendeza Bwana, wakawa watumwa katika Egypt, Misri kwa miaka more than 400 years.
Amen.
So kuna watu ambao tuko katika utumwa kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati wana wa Israeli wote ambao waliweza kukaidi ama kwenda kinyume na maagizo ya Bwana, walikuwa wanashindwa mpaka kwa vita. Walikuwa wanaenda kwa vita, sasa hiyo walikuwa wananyoroshwa vizuri sana. Bwana apewe sifa. Because of sin. So every time that there is sin, and where there is sin, there cannot be victory of God. Hakuwezi kuwa na ushindi. Wakati ambapo unafanya dhambi, hata ukiwa umeokoka, unarudi nyuma, and you are no longer the same again.
Amen.
Bwana apewe sifa. So you will be seeing whatever is rightfully yours. Do you know the Bible says, Biblia inasema ya kwamba hata vitu ambazo ni za makafiri, they are ours, the things of the heathens. We who are saved. Hallelujah. Bwana apewe sifa.
Amen.
So huo uovu Sulemani akauona. Wale watu ambao wanafaa kuwa ndio Wanarithi kuwa wale ndio ma kings and queens, but yet they are the servants. Hawajaweza kupata kile ambacho kilicho chao. And that is what is happening even today. Na ni kwa maana mambo moja ni kwa sababu ya dhambi. Na nimesema inaweza kuwa hata wewe mwenyewe si dhambi yako mwenyewe, ni dhambi ya mababu. Lakini kwa sababu hujaweza kujikatanisha, kwa maana damu ya Yesu inakatanisha hata hiyo dhambi ya kale. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba Bwana ni yule yule leo, jana na hata milele. So he was there in eternity. Alikuwa anajua, hata jana alikuwa anajua. So you cannot come and say now ati kuna bondage Mungu aweze akavunja. Kwa maana yeye anajua mpaka alijua hata anaweza enda back in time mpaka kwa mababu yako. Bwana apewe sifa. So but we are continuing to live as servants, but though we have been blessed. Iliali sisi si watu watumwa, si hatufai kuwa watumwa. Tunafaa kuwa ni watu ambao wameinuliwa juu, hawakosi lolote ama chochote. Bwana apewe sifa. Jambo la pili, moja ni dhambi ambayo inaweza fanya uishi kama mtumwa. Unapojaribu kitu kinaanguka. Maana I want to tell you one thing. Ukiwa katika hii dunia, you must owe allegiance to anybody. Hata wale ambao wako kwa uongozi saa hii, enda uulize. Wakati wa makampeni wanatembea au hata huko kwa waganga wengine sana sana. Because you cannot afford to be neutral. Lazima uwe na Mungu ambaye ama miungu ambaye umeweka. But you cannot be neutral. Maana those hao watu wanajua ya kwamba what is a spiritual realm. Wanajua ya kwamba man is spiritual. Hallelujah. Tuliambiwa kwamba to be carnally minded is death. Yaani kukua sana katika kiumwili ni kifo. Hallelujah. Jambo la kwanza ambalo linafanya tuishi kama watumwa ni kosa ama dhambi. La pili ni lack of knowledge ama vision. Kutokuwa na ufahamu. Bwana apewe sifa.